Jazzy, naona umeitikia wito wangu.
Kwani hapa niko wapi?
Wewe sitaki kujua, ila nimekuita hapa kwa lengo moja. Naona ni kama umeanza kutukeuka.
Hapana, si hivyo. Uliniahidi utaua watu wangu. Sasa nimepatana na miili miwili na uliniahidi utawaua.
Hapana, hao walikuwa wadogo wangu ambao wajui kazi inavyoenda, lakini nakuahidi kuanzia leo hautamuona hata mmoja amefariki, ila wakuu wangu wananipeleka mbio sana.
Sasa alafu tena nifanye kazi yenyu niendelee kumaliza watu.
Mimi nimekuahidi kuwa hakuna atakayefariki kuanzia leo.
Ni sawa, nimekuelewa.
Hatuna muda, ila unapaswa kuwatafuta wenzako, kwa maana wamepotea katika ramani yetu ya mizimu, lakini mizimu wanahitaji damu zaidi.
Ndio maana yake nawaambia uko sure kweli na unachoniambia? Maanake hapa hivi mtaendelea kumaliza watu wangu, na kama nataka nisifanye kazi yenyu itakuwa ni sawa.
Kwa vile umesikia kuwa hatuna muda, tufanye kazi kwa haraka, labda atabadilisha ni mawazo.
Kwanza hapo uko unaniambia kuhusiana na damu, saizi unaniambia tena hivyo, si unaona ina maana utaniruka.
Tusijibizane kwa sasa, kwa maana niko na mtu wa maana katika maisha yako. Itakubidi ufanye vile tunataka ndio uweze kumuona.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Cheke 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 cheke.
Umeona tena, unajua sijui unamaanisha nini.
Wewe elewa kuwa ni mtu wa maana katika maisha yako. Sitaki maswali mingi.
Ha ha ha. Ha ha ha. Wakulu menikaba menishika cheke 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 cheke.
Ni sawa, nimekubali.
Ah ah cheke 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 cheke. Ah hey. Cheke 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 cheke.
Cheka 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 cheka.
Mganga Kijimoto,
Sema.
Ni wakati mwafaka wa kwenda kuchukua mchanga wa kaburi ili Malkia aweze kufufuka, mizimu tuweze kutawala dunia tena.
Mbona sielewi hapa ni wapi?
Punguza mokali, mimi ndo mwenye kujua kila kitu. Naona sasa mmebaki wawili peke yenu. Simaanishi kwamba mko wawili tu kwenye hiki kijiji chenyu, ila nyinyi ndio nguzo pekee iliyobakia na ndio tegemezi kwenye hiki kijiji chenu. Nyie ndo mtaweza kuwaokoa ndugu zenu, jamaa na marafiki. Nimeshaongea na Sam na hili kaburi ambalo naliona hapa ni la babu yake na Sam. Sasa nyinyi tu kama nilivyowaambia, ndio mmebaki tegemezi kwenye hiyo familia yenu na kwa ajili ya kuokoa watu wenu, na niliwaambia nitakuwa nanyi bega kwa bega.
Lakini kuna shida.
Shida gani?
Naona ni kama Jazzy atusumbua. Itabidi tumfufue Sakali ili tuweze kumtumia kumtisha Jazzy ndio aweze kufanya kazi yetu taratibu.
Ha ha ha! Kazi ndogo sana hiyo. Mimi ndio mganga wa waganga kwenye kijiji hiki, ila usikuwe na shida, hiyo kazi ndaimaliza. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ah. Ah, chike, chike.
Basi kama nilivyowaambia, nyinyi pekee ndo mmebaki nguzo kwa ajili ya kuwatetea watu wenu na kutetea miungu. Mkifanya kosa moja tu mtereze, huo mchanga upatikane kwa ajili ya kwenda kufufua malkia wa majini, tutakuwa tumepoteza kila kitu. Sisi tutapoteza nguvu sisi kama miungu, na watu wenu wataangamia tena wengi sana, na hii dunia itapatwa na maafa makubwa.
Sasa si tuna nguvu, tutawezaje?
Ai! Ah! Chike, chike, ai! Ah! Chike, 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 chike. Ai! Chike, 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 chike.
Msiwe na wasiwasi, nitakuwa nanyi bega kwa bega, lakini kama yule msichana alivyokuambia, inafaa upeleke mchanga wa kaburi saa 6 usiku, na wakati unaenda utakutana na huyo binti wa kimajini. Sasa basi, Mchanga ambao natakiwa kwenda ni wa hili kaburi ambalo ni la baba yake na Sam. Alikuwa mmoja wetu sisi miungu, ila akafariki. Sasa basi, inatakiwa mfanye kazi kwa umoja. Unajua umoja ni nguvu. Tukiwa pamoja tutaweza kushinda hii vita. Haya mapambano yamekuwa makali sana, na inatakiwa kuna mavazi maalum kwa ajili ya hii vita nitawapa, ili tuweze kupambana na hii vita iliyopo. Kuna mganga mmoja ana nguvu sana, ila tukishirikiana wote kwa pamoja tutaweza kushinda. Kwa hiyo msiwe na shaka kuhusu hili. Japo sio rahisi, lakini nitajaribu juu chini kadiri niwezavyo, maana nimepewa mamlaka kwa ajili ya kuwatetea nyinyi binadamu na viumbe vyote vilivyo hai kwenye hii dunia.
Ni sawa, tumekuelewa, tumeelewa na niko tayari kufanya kazi.
Bora tu msipuuze ninachowaambia. Tuko pamoja?
Ndio, ila kuna tatizo moja, wengine wetu wamefariki humu ndani na wale waliobakia inafaa tuwe nao pamoja.
Kumbuka kama nilivyosema mara ya kwanza, hii dunia imejawa na tamaa, na hiyo tamaa ndio imefanya hao ndugu zenu wakapotea. Lakini nyinyi inatakiwa muwe makini sana, inatakiwa muwe makini sana. Usimwamini kila anayekuja mbele yako, maana hujui nia yake ni gani na lengo lake ni lipi. Na hiyo ndio imefanya watu wengi sana wamepoteza maarifa kwa kutojua nini kitatokea mbele yake, lakini kwa sababu ya tamaa akakubali haraka haraka, na hicho ndio kiliwakosa.
Ni sawa, tumesikia na tuko tayari.
Mnaweza mkaenda, ila kabla hujaenda kuna kitu nataka kukuambia, na hiki ni cha muhimu sana. Wakati unachukua mchanga, haifai mtu yoyote akuone, na mtu wa kwanza kuchukua mchanga itakuwa ni Sam.